Wenyewe na hata wasiokuwa wao watambue, na iwe iko katika kumbukumbu ya watu wote duniani. Ni sababu ya vile walivyoitangaza kuisimamia kwa gharama zote, ikatangazwa duniani na wakashika hata wasiokuwa wao kwamba siku hiyo ikifika, na maal asaf kusherekea hata wasiokuwa wao kwa siku hii ya kuzaliwa mtume wao. Siku ya Christmas utaona hata Waislamu wengine hawaendi kanisani, lakini huenda mabichi, wakwambia kwamba bichi kule huwa kumefurika, huwa kuna watu wengi, ni siku ya sikukuu. Ukimuuliza mama, kwa nini wapeleka watoto bichi? Wakwambia siwajua leo ni Christmas. Yaani haya mambo leo sisi tukisimama kutangaza mtume wetu, wanasimama sisi wenyewe kwa wenyewe kuanza kupingana kwamba jambo hili halifai, jambo hili ni bidaa. Sasa yapelekea watoto wetu washika yale ya wale wengine kuliko kushika haya yetu, kwa sababu kwamba wanakuzwa kwamba haya kumtangaza mtume wetu haifai. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo muhimu kwa wale ambao kwamba wanakuja na fikra hizi kwamba kupatikane japo siku moja, yenyewe yatakana iwe ni karibu kila siku, lakini angaa kwa siku moja wakusanye vijana kama hawa, lakini hakuna lengine ni kutangaziwa na kuelezwa historia ya mtume wao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
اللهم صل على محمد وآل.
Allah subhanahu wa ta'ala ameshayaeleza yote haya katika Qur'an, na Allah ametutangazia akasema, kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, hakika amekuja amewajilia nyinyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ama amewajilia nyinyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu nuru na kitabu ambacho kiko waziwazi. Nuru hapa bila ya shaka ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume huyu ambaye ndiye ametufanya sisi tumekusanyika hapa vijana wa Kiislamu. Nyinyi ndio ambao mmezaliwa katika karne ambazo zina kasumba nyingi, na ni